Ni siku ingine asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno asubuhi ya leo, nikitumaini na kujua ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kutoka runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 45 mstari ni ule wa 5. Lakini kabla sijasoma hili neno, hebu na tukapate kwanza kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji wetu. Na ninakuomba ili kwamba ukambariki na ukamuinue, na katika aya zake zote kama vile tulivyoona jana, Bwana ukamkidhie mahitaji yake yote na haja zake zote, Bwana Mfalme, zikaweze Bwana Mfalme kutimika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuomba Bwana Mfalme kazidi kutuinua, kazidi kutubariki yeye Bwana, kazidi kubariki hichi kipindi na mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana Mfalme aendapo kulipokea neno lako Bwana akaweze kujihisi kwamba anatembea na uwepo wako. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu pamoja nasi na wewe ni Baba yetu uliye mbinguni. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu ninaomba pamoja na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kujulisha kwamba tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya 45 na mstari ni ule wa 5. Kichwa chetu ama habari yetu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu atatuma mtu mbele zako ili unusurike, ili unusurike. Mungu atatuma mtu mbele zako ili unusurike. Basi neno la Mungu lasema hivi: basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, huu ni ule wakati Yusufu aliuzwa na ndugu zake katika nchi ya Misri. Na alipouzwa kule, wao walidhani ya kwamba Yusufu ataonekana tena. Lakini kulingana na maandiko, huu ulikuwa mwaka wa pili wa njaa ambapo walienda na Yusufu na wakamtambua, na Yusufu akawa, na ndio sababu sasa Yusufu hapa anaongea na ndugu zake, na ndio sababu anawaambia walimuuza ili aweze kusaidia watu wengine. Pengine huenda unaangalia mbele na unaona ya kwamba hakuna tumaini. Pengine ugonjwa wako ule ambao uko nao unasema ya kwamba hujui mbele yako, dhiki ulio nayo hujui itaisha namna gani, matatizo ambayo uko nayo hata uelewi itaisha namna gani. Lakini mpenzi mtazamaji, ningependa nikufahamishe ya kwamba Mungu hutuma mtu mbele ili kwamba aweze kunusuru maisha yako. Unaposoma hii hadithi vizuri, utaweza kukuta ya kwamba walimuuza Yusufu na wakayakusudia kuwa mabaya kwa Yusufu, lakini Mungu alikuja kuyakusudia yawe mema katika maisha ya Yusufu na akawaokoa siku ambazo zilikuwa mbele. Kumbe wakati walimuuza Yusufu, Mungu alienda akaanza kumwandaa Yusufu kwa ajili ya nyumba yao na kwa ajili ya watu wa Misri, na akaona wema katika watu wa Misri, na hakika Yusufu akaweza kuwajulisha kwamba wasihusunike. Pengine umehuzunika muda mwingi, pengine maisha yako yamekuwa kusononeka, pengine mahali kokote uendako hauna kibali, Asubuhi ya leo ningependa kukuombea kibali cha Bwana ili kokote utakapokanyanga kuweze kuwa na kibali chako. Sema amen. Unapokuwa unaenda uweze kupata kile kibali cha Bwana, kwa sababu kibali cha Bwana kikiwa juu yako, mpenzi mtazamaji, utaenda mbali. Hata katika shida zako ukimwomba Mungu na umuitishe kibali chake kiweze kuwa juu yako, utaweza kuenda mbele, na hakika Mungu atatuma mtu mbele yako ili aweze kunusuru ile shida ambayo uko nayo. Yusufu alitumwa kule kwa sababu ndugu zake walidhani ya kwamba ameenda kuangamia, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema, akamtuma mbele zao, na Mungu alijua kwamba kuna siku ambayo itakuwa na njaa miaka 7, na hakika Yusufu akaenda kule na hawakuwa na tumaini kwamba watamuona tena, lakini Mungu alikuwa na lengo la kumtuma Yusufu kule, na kibali cha Bwana kikawa juu ya Yusufu, na Yusufu akaweza kuokoa watu wake na hata jamii yote kule Misri. Hivyo basi Mungu anatuma mtu mbele zako, na Mungu atatuma kibali mbele zako ili kwamba uweze kunusurika katika ile shida, katika ile bili ambayo unauliza utalipwa na nini na nani hospitali. Pengine unadaiwa pesa nyingi kule hospitali na ujui kwa sababu ya ugonjwa italipwa namna gani. Usihofu, Mungu atatuma mtu, Mungu atatumia mtu katika ile shida yako na utaweza kunusurika kutoka katika ile shida. Amini pamoja nami na uamini neno la Mungu, na hakika utaweza kuona ukuu wa Bwana ukitendeka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi Mungu akusaidie na atume mtu mbele zako katika ile ofisi unaenda kujiuliza kazi, ile haja ambayo inakupeleka huko mbele. Wakati unapoamka na unaendelea kazini, ninaomba kibali cha Bwana. Hata umekaa muda mrefu kitambo upate promotion, ninakuombea ili kwamba baraka za Mwenyezi Mungu na kibali chake Mwenyezi Mungu kiweze kuwa juu yako, na utatoa hongo, lakini utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na upate hichi kibali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika ulimwengu huu, mali zote ni zako katika ulimwengu huu. Na ninamwombea mtazamaji ili akapate kibali kwa kile ambacho Bwana anaomba, ukamnusuru katika ile shida yake, kwa sababu naamini ya kwamba unaandaa mtu kwa ajili ya mpendwa wako, ili kwamba endapo kutoka Bwana kibali chako kikaweze kuwa juu yake. Asante Yesu, sababu wewe ni Bwana. Wale ambao Bwana Mfalme hata wamekosana na bibi zao na mume wao na waume wao, na Bwana Mfalme hata hawajui wafanye nini, ninaomba Bwana Mfalme mahusiano mema, ili kwamba wakaweze kukutana, wakaweze kuongea na suluhisho likaweze kupatikana. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ninaamini ya kwamba utazidi kutendea watu wako na watazidi kuona ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, na hakika tunapokuita huwa unasikia Bwana Mfalme na unatujibu. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu, ninaomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, akuneemishe na akuongoze katika zile haja zako zote, na hadi hiyo kesho tutakapokutana tena katika kipindi hichi, huwe na siku njema na Bwana akubariki. Shalom, shalom, shalom.
Mungu atatuma mtu mbele yako ili akaweze kukuokoa ama ukaweze kunusurika. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa na kubarikiwa nalo asubuhi ya leo. Hapa tumeweza kuona Yusufu vile ambavyo aliweza kuongea na ndugu zake na akaweza kuambia ya kwamba wasije wakakasirika, maana kwake kama vile ambavyo aliweza kumuuza huko Misri, aliweza kuuzwa huko ili siku moja akaweze kuwaokoa. Mungu atatuma mtu mbele zako ama mbele yako ili akaweze na kukuokoa. Sijui unapitia hali gani asubuhi ya leo, Sijui ni changamoto za aina gani ambazo unaweza kuwa unazipitia. Sijui ni magumu ya aina gani, lakini unajijua na Mungu anakujua. Kuna kile ambacho ama kitu ambacho ama mtu ambaye Mungu anaweza kumtayarisha awe mbele yako ili akaweze kukuokoa ama ukaweze kunusurika. Kwa hiyo safari hauko peke yako, bali Mungu yuko pamoja nawe, na Mungu ataweza kukuokoa na ataweza kutumia mwingine ili akaweze kukuokoa. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hapo jioni saa 3:30 kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.